Darasa la tatu mwanangu, tatu yangu ya kwanza nimechora. Wewe una tatu ngapi? Ya kwanza nilichora darasa la tatu. Nilidata kiasi gani? Unaniambia Yesu hajui kupenda. Afu unataka unichanganye hapa, kuna kakaka kanakupenda kuliko Yesu. Acha mambo yako. Acha kuzingua. Unataka kuzingua eti kuna kadada kamenuna kwa unataka ujiue. Yuko Yesu ali hai. Yuko mtu usiku wa leo. Acha nikwambie, usijione hauna mtu. Namsema Bwana aliye hai. He will never give up on you. His name is here. He is here this night and he will do something for your life. Yule headmaster akiniona leo, kwanza yule mwalimu mkuu, niliacha kuvaa mkanda na hisi darasa la tatu hivi. Kwa alikuja kuniomba kwenye graduation ya darasa la saba na kuomba, mwanangu, hii ni gradu, vaa mkanda. Tunazungumza upendo wa ajabu na kuomba maisani. Niangalie yule mzee alikuwa mtu mzima mrefu. Niambia, uko kama dingi, hamna shida, nitavaa. Nikamwambia nitavaa kwa heshima tu yani. Kwa heshima tu yani. Ila nikisahau kesho usinimind. Lakini nakuomba mwanangu. Amazing love. His amazing love. And nobody was there. Sikia. Na kushangaa wewe unashindwa kujicommit kwa Yesu leo. Naongea na kukwambia, naongea kidogo, then I'll go back to the scripture. Na kushangaa unazingua zingua kwa Yesu tukulazimishe okoka, na kushangaa. Umefanya matukio gani? Mimi na suspension mpaka darasa la saba, mpaka form 2, yani mpaka form 2 nikupe kidogo. Na suspension sizikumbuki mwanangu. Nakwambia kweli. Sizikumbuki. Sio kusokota nywele, nimesuka mara nyingi. Alafu unazingua eti. Nimesuka. Nikiwa shule kama wewe unavyoigiza, kile unaigiza kitoto. Mwenzako ulikuwa sigizi church, nilikuwa sichanganyi na Yesu, habari za Yesu. This is my difference between me and you. Nilikuwa najua Yesu sio kuchanganya naye. Sikia, kanisa ilikuwa nyumbani. Mimi sio mpagani wewe. Kanisa ilikuwa nyumbani. Unajua makanisa ya zamani yanaanzaga nyumbani, unajua? Kama sio nyumbani, shule ya msingi yetu imeanza nyumbani. Yesu analia, shangilia, Yesu ana mimi nachomoka. Alafu naambia bi mkubwa, mkizingua tu kelele zikizidi, natoka na ndoo ya mawe. Yaani nitazingua. Mkizingua nazingua. Kwa imbeni taratibu ujue. His amazing love. Unakataa hii upendo wa Yesu. Mimi nimesoma madrasa. Usiniulize imekuwaje wewe jamaa. Nimesoma madrasa. Nimechapa bakora. Nimesoma alif b t c halifa. Chapa bakora kwa ajili ya ubwabwa mwanangu. Kwa ajili ya ubwabwa hiyo na admit. Kwa ajili ya ubwabwa. Unatoka madrasa gani? Madrasa Tunula hapo, madrasa nani? Aha, umesahau sawa. Unajua angalau hata sura gani? Uko kwenye juzu gani? Hujui, unataka kula bakora, unataka mchezo. Kwa kuna vitu lazima ilibidi nijifunze tu. Pendo lake la ajabu ujue. Ili pendo la ajabu sana. Nazungumza ili pendo, huyu jamaa alikoniokota unajua. Hayo mahindi ya shule ndo nishaiba sana. Sio tu madrasa, mimi nimeswali Roman Catholic. Na nilikuwa natamani komunio sakramenti.
Uko hapa, acha utani, acha kuzingua, leo lazima uokoke mwanangu. Yaani acha utani. Nikamwambia yuko sakramenti anapewa mzungu, anatoa mzungu kutoka Jerumani. Nikamwambia come on. Hiyo naitaka hiyo. Sasa nishapita sana kwenye parokia, nishaiba sana mahindi, kwa hiyo wanajua jina langu. Unajua nimepata sifa zako Gregory. Umesumbua parokia. Nikamwambia huo ni uongo bwana. Hiyo sio kweli, nipe sakramenti. Sitasahau yule mzungu alinipa adhabu ile, si ni adhabu, si kitu kitubio. Kapigwa baba yetu si 200, si salamu Maria 800. Nikaomba azishi, watu wanaamka, nikasema usinitanie wewe, nikimaliza na nikapita kwenye shamba la parokia. Nikamwambia lazima ulipie na wewe usinitanie mimi. Nipa salamu Maria 200 alafu mimi nisipite kwenye mahindi. Nikapita tena. His amazing love. Huyu Yesu huyu. Huyu Yesu. Huyu Yesu huyu. Huyu Yesu. Huyu Yesu. Ile shule yenyewe tuliyokuwa tunasoma wakanidanganya eti ulikuwa na akili sana alafu umebakizwa hapa yule Kayumba eti umebakizwa angalau hawezi ukabaki mandondocha wote. Nakumbuka. Eti wakanitia moyo. Mimi nilikuwa nawaza Ilboru Kibaha na huo kichaa wote nakwambia nilikuwa nawaza huko. Alafu nikajikuta niko polini fulani hivi. Huyu Yesu. Huyu Yesu. Nikaona ndoto zangu kama zishakufa hivi. Huko polini nitatoboa mpaka mwanangu mpaka daa. Hiyo Tanga kijijini. Ha. Mwalimu wa biology hamna. Mwalimu wa physics mpaka nikija Mchikichini mwanangu kwa mbuga kwa Anderson kwa Mudi yupo. Alafu na meza mzigo alafu narudi kule. Mwalimu anauliza umekujaje? Na mimi nimekuja fulu. Basi wasaidie wenzako. Mimi nimeanza kufundisha mwanangu mdogo huku na wenge huku nafundisha. Nikaanza kupata picha ya kuwa professor one dog, the youngest professor in Africa. Inakuwaje? I don't know. Ila ninachojua mpaka sasa huyu Yesu na degree 3. Kwa hiyo usinichukulie fresh yani. Hizi ni za nini ujue? Nikamwambia Yesu, hizi nipe ili nikutane na wasomi wasizingue yani, niwaambie tulia ule injili. Ukutana na masela, ambia wewe acha msela, wewe umevuta bangi moja. Migeto kulikuwa kuna viroba, acha utani. Geto kuna viroba. Ila usiniulize umevuta ngapi, sio kuvuta. Ila naamini nimevuta nyingi kwa sababu moshi wote umeingia mle. Sikuwahi kuvuta serious kabisa. Sikuwahi kuvuta, sikuwahi kunywa pombe. Yesu alijua nitakuwa kuhani siku moja. Sijui imekuwaje, ila najua huyo Yesu pendo lake. Huyu Yesu. Huyu Yesu, jamani amina. Huyu Yesu. Wakati nadhani wengine wamekata tamaa, Yesu akasema come on. Mimi ndani naona uchungaji. Mimi ndani naona upasta. Nikamwambia Yesu, katika watu wote rafiki yangu unachagua huyu mwehu, mwehu. Mwehu asimame. Huyu Yesu. Huyu Yesu. Huyu Yesu. Nataka nihubiri kwa dakika chache. Huyu ndugu nimesoma habari yake. Hakutajwa jina lake. Hatuambiwi ukoo wake. Hatuambiwi historia yake. Lakini tunaambiwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa amekaa kwenye birika kwa zaidi ya miaka 38, over 38 years, akiwa na ndugu. Unajua ndugu anaweza simama na wewe kwa muda mchache sana, marafiki wa karibu. Leo huenda kuna mtu anakwambia I love you so very much to the extent if I don't see you for the day I feel like dying. Lakini nakwambia hauna mtu bado. Nataka nikwambie hauna mtu bado. Yule kaka, Mtu maskini mwaka wa 10, labda ndugu walikuwa wanakuja mwaka wa 15, mwaka wa 17, mwaka wa 30, 38 good years, nobody visited him. Everybody gave up on him. Akawa amebakia, he lost hope. Akasema there is no life. I don't see any reason for me to remain and still alive. He gave up. Lakini huyu Yesu, oh, mwenye upendo, mwenye upendo, nampenda Yesu aliye hai ambaye hajawahi tuacha. Akasogea akawaambia wakina Petro, tunaenda Jerusalem leo, kuna mtu tunaenda muona. Wakina Petro anashangaa, baba unajuana na nani? Nani unamfahamu kule? Akaambia tunaenda, kuna mara watu wanaumwa, nataka twende. Wakati wanakwenda, wakina Petro wako nyuma, Yesu akashuka. Nampenda Yesu, nampenda Yesu. Akashuka akamwambia, unataka kuwa mzima? Unataka kuwa mzima? Kuna watu waliwahi tukana, hata mimi niliwahi kubeza ile jibu ya yule jamaa. Akamwambia, baba, mimi sina mtu Bwana. Alisema sentensi ya moyo sana, nami nataka niongee na kijana. Umekuja usiku wa leo, wenda umekuja ulikuwa na appointment, wenda umekuja, nafahamu kupenda, nafahamu kupendwa. Umekuja labda kwa ajili ya mshikaji wako, umekuja labda kwa ajili ya kale kadada, umekuja labda kwa ajili ya praise team kale, umekuja labda wasema sioni pa kwenda, let me go and buy sometimes. Asante sana, lakini nakwambia hauna mtu wewe, hauna mtu bado. Wote uliowajia wanaweza kuacha, wakamwacha yule baba. Nafahamu wanadamu, wanadamu wanageuka, wanadamu wanachoka, wanadamu wanasusa, wanadamu wanatukana, wanadamu wakikusaidia watakusimanga. Kama isingekuwa mimi asingefika pale. Hata viatu alivyovaa ni kwa ajili ya baba, nikamgaia. Hata zile nywele ni kwa ajili yangu. Hata kule shule asinge graduate ni kwa ajili yangu. Wanadamu wamejaa lawama, wanadamu wamejaa maneno, wanadamu wamejaa maneno. Usiku wa leo yuko Yesu anayejua kupenda, yuko Yesu anayejua kutunza, yuko Yesu hajawahi kuacha. Yeye ukilala anasinzia. Achana yule mjinga anakuambia kulala siwezi, lakini nakuota. Yesu anasema ni yeye asiyelala wala asiyesinzia kwa ajili yako, anaitwa Yesu. Wakati jamaa yako anaweza akakimbia, akaenda chuo, akaenda kazini, akaenda kwa wote, huyu Yesu anaitwa Emmanuel. Oh, God with us. He is with us. He is with us. Akaambia Mathayo na kanisa, oh, come on my brethren, I am about to go, but I will assure you one thing, I will never leave you alone. I will never leave you like an orphan. I'll be with you. I am Emmanuel. I am Emmanuel. I'm introducing to you this night a man that knows to love. His name is Jesus. Anaitwa Yesu. Anaitwa Yesu. Anaitwa Yesu. Wengine watakuacha, watakuacha, watakuacha. Nimeona ndugu wakiacha, nimeona wapenzi wakiachana, wakiishia vibuti.
Wakisha maumivu, wakisha mateso, lakini usiku wa leo yuko anajua kupenda. Alimpenda Gregory, akatoa ujinga, akaniokoa, akanifuta dhambi, akaniita. Leo nimesimama namtangaza, hajawahi kuniacha. Hata wewe usiku wa leo ukiamua atakuacha, ukija kwake atakuacha.